Naam, ndugu wapenzi watazamaji, bwana, leo nawakaribisha kwenye tamthilia bomba ambayo sijawahi kuifanya, lakini tamthilia hii inajulikana kwa jina la Devi. Leo tunaona mama akiwa na mwanaye na akiwa ametulia naye na akiwa ameshika mkono wa mwanaye na kuweka kwenye shavu lake, lakini pia tunaona akiwa ameubusu mkono wa mwanaye, na leo tunaona kwamba mwanaye akiwa amepumzika na akiwa anaweweseka, lakini mama imebidi amwangalie mwanaye kwani anampenda sana. Lakini pia tukija katika upande wa Mwamba tunaona leo akiwa anaweweseka na kusema kwamba usiondoke, lakini mama inaonekana akijibu na kusema siwezi kuondoka mwanangu na kukuacha mwenyewe. Lakini tukija katika upande wa pili tunaona mama akiendelea kumfariji mwanaye na kuona kama hawezi kumfanyia kitu ambacho sio kizuri, kwani anampenda sana mwanaye, na pia anasema kwamba yeye hahitaji kumpoteza kwani ana mapenzi ya dhati na mwanaye anampenda sana, na pia anahitaji aendelee kuwa naye milele. Je, unadhani inawezekana? Maana tunajua kwamba mambo yanazidi kutaradadi. Lakini tukija katika upande wa pili leo tunaona Mwamba akizungumza na kusema usiondoke, lakini mama akauliza nisiondoke kivipi? Lakini Mwamba inaonekana akijibu na kusema usiondoke Sonakshi, eh bwana we. Lakini baada ya muda kidogo tunaona mama imebidi ashtuke, kwani anaona mwanaye akitaja jina la Sonakshi. Unadhani itakuwa vipi? Maana tunaona mambo yanazidi kubadilika. Mama huyu anazidi kuchanganyikiwa baada ya kuwa anasikia mwanaye akizungumza na kusema usiondoke Sonakshi. Je, unadhani itakuwa vipi? Maana tunaona mama naye akijiuliza kwamba kumbe sio huyu tu na Sonakshi naye ni yale yale. Lakini tukija katika upande wa pili tunaona Mwamba akiwa amepumzika na baada ya kuweweseka sana mama imebidi ashtuke na kushikwa na bumbuazi. Unadhani mama huyu atachukua maamuzi gani? Maana tunaona kama amepatwa na stress kidogo baada ya kuwa Mwamba akizungumza na kusema kwamba usiondoke Sonakshi. Unadhani mama ataamua nini? Maana anazidi kuchanganyikiwa juu ya mwanaye, maana anazidi kufanya maisha yake yanazidi kuchanganyikiwa zaidi. Lakini Mwamba inaonekana akiwa ametulia na akiwa anawaza sana mwanamke yule ambaye anaitwa Sonakshi. E bwana, Mwamba kwamba amefall in love, yani amempenda kweli mwana mama. Lakini tukija katika upande wa pili, mama anazidi kuhuzunika kwani anajua kama mwanaye anateseka. Lakini je, unadhani swala la kuwa watu wawili hao ambao ni Sonakshi na Mwamba wana uwezo wa kuishi pamoja au haiwezekani? Maana tunaona mama kama jambo hili ajali afiki, maana tunaona Mwamba akiwa amepumzika leo anaonyesha kiasi gani anampenda mwanamama. Lakini tukija katika upande wa pili leo tunaona simu ikiwa imeingia na ikiwa imepigwa simu hiyo, mama amebidi kuchukua simu na kusema au ndio yule mwanamke anataka nini kwa mwanangu? Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe channel yangu ili uendelee kujipatia tamthilia mbalimbali, na pia niseme asante.